It's Catch Up the TZ Time Online TV and I'm your girl DZ Queen. Actually, jana kama tulichezea kipigo kikali sana, lakini hata sisi tulijaribu kwa uwezo wetu, na kama mtu ambaye ulitazama ile mechi ambayo imefanyika jana Tanzania pamoja na Kenya, basi utakuwa unajua nini namaanisha. So kikubwa ni kukubali tu kushindwa. So kama we ni Mtanzania na mpaka sasa hujakubali matokeo, naomba nikwambie tu asiyekubali kushindwa si mshindani huyo hapo, kwa sababu the match was good na nini hivyo, yani tusubiri tu vingine ambavyo vinakuja, ila kujitahidi tulijitahidi sana. 2-3 sio kitu kibaya sana hivyo yani. Lakini kuna story ambayo niko nayo hapa kupitia TZ Tanzania, namzungumzia Vanessa Mdee pamoja na Juma Jux. Bwana, kama alituweka kwenye kitendawili fulani hivi baada ya wao kuonyesha kama mahusiano yao yako sawa, finally wamekuja kutuweka wazi nini ambacho walikuwa wanafanya, even though hawajaongea like serious kwamba wako kwenye mahusiano, lakini kwa kitu ambacho tumekiona kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba Vanessa Mdee na Jux wametuletea kitu kinaitwa Sumaku, na hii kitu imetengenezwa na S2 Kizzy baby. Kama ulikuwa hujajua, chukua hii hapo ya kwanza, lakini naomba pia nikupe hii nyingine ambayo mpaka sasa naamini kuna wale fans ambao wanamuelewa sana Chris Breezy, namzungumzia Chris Brown. Tulisubiri kwa muda mrefu sana kuhusiana na albamu yake ambayo alituahidi kama angeitoa even finally ametutolea leo albamu yake ambayo inaitwa Indigo. Indigo, bonge moja ya albamu ambayo ina ngoma 32 ndani yake, alafu ndani kuna washikaji kibao ambao wamewashirikisha, kuna Mabida Shosti ambao wamefanya nao poa sana, lakini pia kuna ngoma ambazo tayari zimeshatoka zikiwa ndani ya albamu yake kama Undecided, ngoma moja imetoka hiyo, lakini kuna nyingine inaitwa Back to Love imetoka, bonge moja ya ngoma. Kama ukipata nafasi ya kusikia pia utakuwa umetisha kinoma noma. Nicki Minaj yuko humo ndani, kuna kina Drake, kuna kina Tyga, so kuna watu kibao ambao wamefanya track na mtu mzima Chris Brown, hao wote utawapata kwenye albamu yake ambayo inaitwa Indigo. Kuna watu wanaitaga Indigo hivyo yani, ita vyovyote ambavyo unataka, si unajua TZ bwana. Lakini kuna kitu kingine pia ambacho unapaswa kujua ni kutoka kwa mshikaji wetu anaitwa Ty Dollars. Ty Dollars bwana alikuwa na kesi ya madawa ya kulevya ambayo ilikuwa imemsakata kinoma kuanzia mwaka wa 2018 kama Septemba fulani hivi alikamatwa na polisi akiwa maeneo ya Atlanta hivi, yuko na washikaji zake kama sita hivi ndani ya gari, so akakamatwa akiwa wako na weeds za kutosha na cocaine za kutosha. Lakini baada ya hapo mahakama kama ikaamua kwamba impeleke kwenye darasa la kuhusiana na swala zima la madawa ya kulevya, na kama angepita basi angeachwa huru, and finally ameweza kwenda sawa na vile mahakama ilivyotaka, amemaliza, amehitimu darasa lake lile la swala zima la madawa ya kulevya, yeah, hivyo yani, so he is free to go na yuko free kufanya kazi zake za music na kila kitu. Kama ulikuwa hujajua, chukua hiyo hapo. Lakini pia jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Bida Shosti, namzungumzia Mrs MC Pilipili Philomena bwana. Jana ilikuwa ni send off yake na kulikuwa kuna watu kibao, the part was good na nini, Mixer MC Pilipili kutuonyesha mapicha ya kutosha, ma videos kibao kuhusiana na siku special kwa Bida Shosti, namzungumzia Philomena. Lakini tunategemea tarehe 29 ndoa yao ikafungwa. Hopefully baada ya hawa kufunga, tunamsubiri dada yetu fulani hivi, maana da toka alivyovalishwa pete ya uchumba we don't know yet nini kitatokea. Kama ulikuwa hujajua pia chukua hiyo hapo kutokea TZ Time Online kwenye Catch Up. Lakini pia kuna fursa kutoka kwa wanawake jamani, kama wewe ni mwanamke Mtanzania unanisikiza right now, namzungumzia waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano anaitwa Isaac Kamwele. Yeye ametoa tamko la kwamba wanawake Tanzania, jamani, tuko huru, tumepata nafasi hii, ni bure kabisa kwenda kujifunza swala zima la uendeshaji wa magari ya Scania, Fuso pamoja na mwendo kasi, na sisi tuweze kuendesha yale magari makubwa ya abiria au haya magari makubwa ya mizigo. Hii ni nafasi kwetu wanawake. Kwa wewe ambaye unaona kabisa ni hii naipenda na nataka pia nikasomee au nifanye nini, basi nafasi hiyo hapo imetolewa bure kabisa. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza kusema, ili swala limetolewa chini ya Benki ya Dunia, so hii ni nafasi ya bure kabisa kwako wewe mwanamama ambaye mpaka sasa unatamani kuwa dereva. Tukumbuke tu mwendo kasi, lakini pia Scania pamoja na Fuso itafanyika kihivyo. So hizo zilikuwa ni catch up za TZ Time Online TV and I'm your girl Dizzy Queen. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu TZ Time Online TV. Hebu like, weka comment yako pale, utakuwa umetisha kinoma noma. Pia tembelea page yetu ya TZ Time Online TV kupitia Instagram.